Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Grace Kuni na leo nimetembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili anajulikana kwa jina la Miriam Chirwa. Mambo vipi Miriam?
Safi, salama.
Habari za siku. Habari za siku mwandishi wa habari.
Kwema mwandishi mwenzangu.
Miriam, siku nyingi sana umekuwa husikiki kama ilivyokuwa zamani, tulikuwa tunakusikia mara kwa mara, unaonekana mara kwa mara, lakini kwa kipindi kirefu kweli hauonekani. Umepotelea wapi?
Nipo saizi na nyimbo kama 4 hivi zipo ni audio. Nyingine ziko nyuma ya pazia, ila tarajieni albamu inaitwa Mungu Niangazie.
Hiyo album umeifanya mwenyewe au kuna mtu ambaye umemshirikisha?
Hiyo albamu bwana, kama kawaida yangu mimi ninayemshirikishaga ni baba yangu. Sasa huyu unaitwa Mungu Niangazie.
Na ndio ulikuwa wimbo gani huo sasa? Sawa, Miriam, umekuwa umefanya na waimbaji mbalimbali, umeshirikishwa. Maana wote nani nyimbo zako zote ambazo nimeona wewe ndo ambaye umeshirikishwa. Umefanya na Alphonse Mutema, lakini umefanya pia na Kala Jeremiah, si ndio? Labda unaenjoy vipi yani unavyoshirikishwa na wasanii wenzako, unaenjoy vipi na unanufaika vipi?
Kiukweli nisikufiche, kwenye masuala ya kunufaika kidogo iko nje ya uwezo wangu, lakini kwenye kuenjoy nina enjoy kwa sababu kupitia wao mimi naendelea kubaki pale pale kwamba Miriam yupo. Namshukuru Mungu amenipa hiyo neema.
Msanii gani ambaye ukifanya naye collab yani unakuwa una enjoy, yani unafurahi, yani utafurahi, ni msanii gani hasa?
Kwa hapa anayeniumiza kichwa mpaka leo ni Ambwene Mwasongwe, lakini tukija katika mwingine ambaye pia namkubali ni Joel Lwaga. Kwa waimbaji wa kike, mwanamama anaitwa Upendo Mkone.
Na kazi zako anakusimamia nani Miriam?
Baba
Babako ndo anasimamia.
ndio.
Imekuwaje mpaka umeingia kwenye uandishi wa habari? Kwa sababu kuna siku nilikusikia kwenye redio nikasema Mungu wangu, huyu ni Miriam ambaye nafahamu mimi au ni Miriam mwingine tu anafanana na majina? Kwa kweli nilifurahi kwanza kusikia hivyo, nikasema lazima nikuulize hili, ilikuwaje mpaka ukaingia huko kwenye uandishi wa habari?
Uandishi wa habari ilikuwa ndoto yangu tangu nikiwa mdogo. Niliipenda, nilitambua kipaji changu mimi mwenyewe nikiwa darasa la 7. Nilikuwa mwalimu akitoka na mtindo kufanya jokes. Hivyo sema nilikuwa ni mtu mmoja ambaye huwezi kugundua kwamba ni kitu ambacho nakipenda, si unajua shuleni. Kwa hiyo ninawashukuru walioweza kufanikisha ndoto yangu mpaka hapa nilipo. Ni baba yangu pamoja na watu ambao nafanya nao kazi BBC Media Action, kwa sababu wamefanikisha ndoto yangu vizuri mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye najiamini, wananifanyia training ya journalism. Kwa hiyo ninawashukuru pia.
Lakini kuna kipindi fulani ulipokuwa shule ya msingi, nakumbuka nishawahi kufanyia interview ukasema unatamani ukimaliza masomo yako uwe mwanasheria. Sasa sijui ndoto yako ilishia wapi?
Kiukweli Aunty Grace sheria napenda, lakini nilikuwa na mengi, mshika mawili moja humponyoka.
Yaani umekuwa ukifanya vitu vingi na ni kioo cha jamii wewe, watu wengi wanakufahamu, ukizingatia saizi tayari umeshakuwa mwandishi wa habari. Lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba mlemavu hawezi kufanya kitu chochote na wamekuwa wakidharaulika sana. Sasa labda wewe unawaambia nini wale watu ambao wanawadharau walemavu na wanaona kwamba hawafai na wala hawawezi chochote kwenye jamii?
Mimi cha kuwaambia tu ni kwamba wageuze mtazamo, kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu hajampa upeo. Watu tunatofautiana. Unakuta mwingine ni genius sana katika masuala ya biashara, lakini ukimpa masuala zima la mambo mengine, tufanye uandishi wa habari na nini, hawezi, viko kushoto. Kwa hiyo watu wageuze mtazamo, watambue kwamba mtu mwenye ulemavu naye ni mtu ambaye anapaswa kupewa haki stahiki, anapaswa kufanya vitu vyote ambavyo vinaonekana ni sawa na wengine.
Sawa, labda wewe kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau mpaka unakufa nacho ambacho kimewahi kukutokea?
Mwaka 2011 ilikuwa mida ya jioni, Ile siku nilifanyiwa bonge la surprise, kumbe babangu alijua alafu alinificha mimi.
Mm. Mhm.
Mamangu mwenyewe hakujua. Unajua mamangu yani anapenda sana mimi nifike sehemu, lakini hakujua kwamba hicho kitu kinawezekana.
Mm.
Kwa hiyo tukafika Diamond Jubilee pale, waimbaji wengi wanaimba.
Mm.
Babangu akauliza, sasa mbona huyu haimbi? Nikamwambia baba, sasa mimi nimekaa nimechoka, twende tukatembea. Akanitoa tukaenda mpaka kule zilipo zile tuzo.
Mm.
Akanikuta marehemu Ruge. Akamwambia baba, wewe Bamiru unamleta huku kufanya nini, mrudishe.
Mm.
Kwa baba akamwambia, kwani hapa huko hapaswi kuingia. Tukakaa mpaka saa 1 jioni, kufika mida saa 2 kasoro nikatangazwa kuwa mshindi wa balozi bora wa jamii wa mwaka kupitia nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba ule wimbo wangu Unitambulishe Yesu umefanya kazi, maana uombalo ndilo upewalo.
Mhm. Hongera sana.
Asante.
Na ni changamoto gani ambayo unapita nayo kwenye shughuli zako ambazo unazifanya kwenye uimbaji, lakini pia sasa hivi ni mwandishi wa habari na tayari umeshaanza kutangaza. Sasa ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye shughuli zako ambazo unazifanya?
Tukianzia upande wa uimbaji, ni changamoto nyingi ikiwemo vyombo vya muziki, kwa sababu mimi napenda sana muziki wa live.
Mm.
Yaani ukitaka Miriam aimbe mpaka afurahi, ni muziki wa live. Mimi sipendi kutumia chapati kwa sababu kwanza inanifanya niwe mvivu.
Mm.
Kwa hiyo nikitumia muziki wa live, babangu akipiga piano, mwingine akapiga drums, mwingine akapiga nini, ni kitu ambacho kinanifanya nijue kweli mimi ni mwimbaji.
Mm. Mm. Na mpaka sasa hivi una albamu ngapi, Miriam?
Sasa hivi na albamu zangu mbili, ni Wema na Unitambulishe, ni sijaachia muda mrefu kama miaka 6 hivi.
Mm.
Ila nikileta Niangazie itakuja na mwenzake.
Na nini matarajio yako ya baadaye, Miriam? Kwa sababu tayari umeshapiga hatua, tayari tumekuona tangia mtoto unaimba, tayari sasa hivi tunakusikiliza kwenye redio ukitangaza, na inaonekana bado una ndoto ambayo unataka ufike mahali fulani. Sasa matarajio yako unataka kufika wapi?
Matarajio yangu nataka niwe msichana bora wa Tanzania ambaye atatoa vitu official.
Mm. Mhm.
Tukiingia katika upande wa uimbaji, nilisema kwamba mimi Mungu akinisaidia nataka niwe mwimbaji wa kimataifa. Hilo limetimia bila kupingwa na ibilisi.
Mhm. Kweli kabisa.
Katika upande wa uandishi, nataka nije kuwa mtangazaji bora wa kike.
Mm. Mhm.
Katika upande wa script writer, napenda sana nije kuwa mwandishi bora wa filamu wa kike.
Mm. Mhm.
Na katika upande wa uigizaji, hilo siwezi nikalisema kwa sababu bado liko nyuma ya pazia, sijafanya hicho kitu.
Mm.
Ila naamini nikifanya Mungu atanifungulia alipo pale pale alipofungua Unitambulishe na Ni Wema, na ndo hapo hapo atafungua.
Mm. Mhm. Na uanasheria wako unauacha au utaendelea baadaye?
Wanasheria wangu nitauendeleza. Kivipi nakwambia nitauendeleza? Si kwamba nitakuwa jaji ama nitasimama mahakamani, no.
Mm. Mm.
Ila wanasheria wangu nitauendeleza pale nitakapoona mtu anaonewa. Sababu mimi mwenyewe binafsi sipendi kuonewa.
Mm. Kwa hiyo utaendeleza pale unapoona mtu anaonewa. Sasa utafanyaje yani ili kuwatetea? Namna gani, njia gani ambazo utatumia ili kuwatetea?
Kama anaonewa nashuhudia, ina maana pale pale namtetea.
Mm. Sasa yule ambaye ushuhudii wakati anahitaji msaada wako hana msaada, utamsaidiaje?
Sheria zipo, itifaki imezingatiwa. Lazima tuende ngazi kwa ngazi. Siwezi nikaanzia mahakama kuu wakati sijafika huku chini, sijamuona mjumbe, sijaona labda wenye viti wa kitongoji, sijaona. Kwa lazima niende step by step.
Sawa. Sasa unawaambiaje waimbaji wa nyimbo za Injili? Una kipi cha kuwaambia?
Cha kwanza ninawaomba wasikate tamaa, kwa sababu uimbaji sote tunamwimbia Mungu, eh? Kila mtu anamwimbia Mungu na kila mtu anatakiwa afanye kile ambacho Mungu amempatia.
Mm.
Lakini cha pili, kwa waimbaji, cha muhimu sana tusijisahau.
Mm.
Kwa sababu waimbaji wengi wanajisahau, akisha rekodi hataki tena kupiga live, yani yeye na CD na yeye. Ni kitu ambacho kinaharibu sana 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 waimbaji.
Mm.
Kwa sababu ukiingia katika uimbaji kuna mwingine hawezi kuimba CD kizima.
Mhm. Mm. Mm.
Hicho ni kitu hatari sana. Kwa wewe kama mwimbaji, hebu jitambue.
Mm.
Elewa nini unafanya. Dunia sasa hivi ni dunia ya kidijitali.
Mm.
Mimi Tuchukulie labda mimi ni fans. Sawa, niko pale na kutazama mwimbaji wa nyimbo za Injili. CD kizima kwa mimi ambaye ninaelewa vizuri muziki. Alafu wewe ukashindwa kuimba, tayari mimi nitakuchukulia wewe tofauti. Kwa hiyo wewe kama mwimbaji, ule uwezo wako ulionao studio ndio basi uweke hapo ili watu waone kabisa Mungu amekupatia nini. Lakini masuala ya kutumia chapati, jamani, hebu tuyaache. Hizi ni zama za utandawazi.
Sawa. Labda mashabiki wako wa nyimbo za Injili watarajie nini baada ya kuona kimya kirefu?
Mashabiki wangu watarajie vitu vipya. Najua voko yangu pia imekuwa ya tofauti na zile walizowahi kusikia interview za nyuma. Kwa hiyo watarajie vitu vipya. Najua Mungu atafungua njia, nitafanya kitu ambacho ni tofauti. Kama nilivyoomba Mungu aniangazie, basi kweli ataniangazia. Akishaniangazia na mimi nitainuka, nitaangaza.
Sawa. Labda cha mwisho una kipi cha kuiambia jamii?
Ninaiambia jamii kwamba sasa hivi nchi yetu ni nchi ya amani. Hivi sasa na miaka ya nyuma na siku zote. Kwa hiyo kama Mtanzania mwenzangu au mwanajamii mwenzangu, unatakiwa uitafute amani, sio amani ikutafute wewe. Maana huwezi ukasema nina kiu, unayaona maji unayapita. Ni lazima uitafute amani, alafu amani ikutafute. Na usiweke migogoro pasipo na migogoro. Amani kwanza, mengine baadaye.
Sawa.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Maisha yakikunyokea, usijisifu na kujigamba, si elimu, si ujuzi, si uwezo wako, ni wema wake Yesu. Mazingira yetu yahitaji kutunzwa, mifereji na mito yahitaji kutunzwa, majani nayo miti yahitaji kutunzwa. Mmomonyoko wa ardhi huchangiwa na kukata miti hovyo. Panda mti kuzuia mmomonyoko wa ardhi yetu. Panda majani kuzuia mmomonyoko wa ardhi yetu. Nchi yetu hii nzuri yahitaji kutunzwa. Nchi yetu hii nzuri yahitaji kutunzwa.
Na mtazamaji, huyu ni Miriam Chirwa, huyo ambaye ulikuwa unajiuliza Miriam yuko wapi? Miriam yupo hapa hapa na anaendelea na huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia sasa hivi ni mwandishi wa habari. Yupo pale anafanya na shirika la utangazaji BBC. Mimi naitwa Grace Kuni, nilikuwa na Miriam Chirwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.